Karibuni kwenye channel yangu ambayo imejikita katika kuelezea kuhusu tovuti ya kijamii ya Webtalk na fursa ya biashara ya mtandao inayopatikana katika tovuti hiyo. Webtalk ni tovuti ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, TikTok na zingine, ambayo yenyewe tofauti yake kati yake na zingine kubwa ni kwamba Webtalk ina mfumo wa kugawana mapato na wanachama wake kupitia mtandao, kitu ambacho tovuti zingine hazina. Sasa tuzungumzie kuhusu mapato yanavyopatikana kwenye tovuti za kijamii. Kwenye tovuti za kijamii, njia kuu za kupata mapato ni kupitia kwenye mauzo ya matangazo ambayo utayafanya kupitia kwa wafanyabiashara watakaokubali kuweka matangazo kwenye akaunti yako. Okay? Hiyo ndio njia mojawapo. Njia nyingine ni ya videos zako. Zile videos ndani yake kuna matangazo yanauzwa na wewe unapata mgao. Sasa njia zote hizi mbili ni lazima uwe mtu maarufu ili uweze kutengeneza pesa kwenye hii mitandao ya kijamii kupitia hizo njia mbili. Kwa sababu usipokuwa maarufu, ina maana hakuna watu wengi watakaotembelea kwenye posti zako, na kwa maana hiyo mauzo ya matangazo yatakuwa almost hakuna. Yani hakuna mtu ambaye mfanyabiashara atakayekubali kutangaza biashara yake kwenye peji yako ambayo haina watu wengi wanaoitembelea. Na vile vile kwenye video kuna masharti ambayo kuna masharti ya chini ambayo ni lazima uyatimize ili uweze ukaqualify sasa kulipwa mapato ya matangazo. Sasa hii njia kama nilivyosema ndio njia ambayo inayotumika kwenye mitandao yote ya kijamii, hivyo hata kwenye Webtalk unaweza ukaitumia pia. Lakini Webtalk sasa wao wanao mfumo wa mtandao ambao unagawa mapato katika njia mbili, okay, ambazo huzipati kwenye tovuti zingine za kijamii. Njia ya kwanza ni mgao wa hela za matangazo za Webtalk yenyewe, ambapo kila mwezi inatenga 50% ya mapato yake na inagawana na wanachama wake kutegemea na points ambazo utakazokuwa umezipata katika mwezi husika. Okay? Sasa unapata points kivipi? Unapata points kwa mfano unapo login unapata points, unapo browse, unapotembelea page mbalimbali, unapo view profile mbalimbali kuna point. Lakini pointi kubwa utakazozipata ni zile ambazo za matangazo ambayo yameuzwa kwenye peji zako. Sawa. Sasa hapa ndipo mahali ambapo utakapotengeneza pesa nzuri, kwa maana ya kwamba Webtalk inaweka matangazo yake kwenye pages zako. Sasa pages ni zipi? Hapa chini kwa mfano unaona kuna about page. By default nipo kwenye about page. Sawa. Sasa hapa kwenye about page ni page inayonielezea mimi, kama vile tunaita Kiingereza wanasema profile.
Kiswahili sijui nitatumia neno gani, lakini ni kama vile maelezo kuhusu wewe mwenyewe na kuhusu biashara zako. Utazipata hapa kwenye peji ya profile. Kwa mfano kama mimi unavyoona ni habari zangu, nina website kuhusu mimi nimejieleza hapo, nimeweka na video kuhusu training ambayo ninaitoa, lugha ninazozitumia, uzoefu wangu katika shughuli mbalimbali ambazo nimekuwa nikifanya, elimu yangu. Okay. Sasa kadri unavyopitia kusoma kuhusu mimi kwenye about me page, kuna matangazo. Kwa mfano naliona lile tangazo hapo chini la Sportbet. Okay? Kwa hiyo unapoliona hilo tangazo wakati unapitia peji yangu, Webtalk watakuwa wamelipwa kwa wewe kuliona, kuview au kwa wewe kubonyeza, watalipwa. Sasa wakishalipwa Webtalk, mimi kwa sababu umeliona kwenye peji yangu, mimi Webtalk wananilipa 10%, na mtu ambaye amenialika mimi katika Webtalk naye anapata 10%, na wewe unailiona of course vile vile na wewe unapata 10% ya pesa ambayo Webtalk imepata. Okay? Kwa hiyo huo ndio mgao wa hela za matangazo unavyofanywa na Webtalk kwa kutumia mfumo wake wa biashara ya mtandao. Kwa hiyo hapo tuko kwenye about me page inayoelezea. Nyingine ni kwenye timeline. Hapa kwenye timeline ni mahali ambapo ni nyumbani, ambapo mahali ambapo mimi nina post vitu vyangu au nina vishare vitu vya watu wengine ndani ya Webtalk. Okay? Sasa hapa utakapokuja kutaka kusoma vitu mbalimbali ambavyo mimi nina vipost, utakutana na matangazo kama haya. Sasa haya matangazo mimi ninalipwa hiyo 10% kama nilivyoelezea. Sawa. Kwa hiyo hii ni njia ya kupata pesa kupitia content zako unazoshare. Content yoyote utakayoshare ndani ya Webtalk itaenda hapa kwenye timeline yako. Okay? Iwe video, iwe just, iwe tu kama maneno ya kuandika, iwe picha, itaenda kwenye timeline. Photos zitakuja zitaingia hapa kwenye photos ulizo share. So timeline hapo ni zote. Kwenye photos zitaingia photos ulizo share, lakini mtu anapo browse kupitia kwenye photos zako vile vile atakutana na matangazo ambayo Webtalk, kwa mfano hii sponsored post hii. Kwa hiyo Webtalk itanilipa mimi kwa wewe kuliangalia hili tangazo. Vile vile kwenye videos, videos hii hapa utaona videos ambazo nimezishare. Na kwenye network hapa utaona watu ambao nime connect nao ndani ya tovuti hii ya kijamii ya Webtalk. Utawakuta hapa, na wakati unawaangalia utakutana na matangazo vile vile ambayo mimi nitalipwa. Sawa. Kwa hiyo hapa unalipwa matangazo ya Webtalk yenyewe, sio matangazo yako. Ukitaka matangazo yako utaweza kuweka. Kwa mfano kwenye timeline hapa nikija hapa, kama unavyoona post ya kwanza ni pinned post, nimeipin.
Kwa hiyo hii pinned post unaweza ukaitumia kuuzia matangazo kama, lakini ni lazima uwe maarufu, sababu ukiwa maarufu ndio watu wengi watatembelea kwenye peji zako, na kwa maana hiyo utaweza ukauza matangazo kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo pinned post, lakini hata kama sio pinned post, vile vile unaweza ukauza matangazo kwenye post zingine za kawaida utakazokuwa una post, okay? Uzuri wa pinned post ni kwamba inakaa hapo mpaka utakapo, inakaa juu kabisa zingine mpaka utakapoamua kuibadilisha. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza hela nzuri kwa kutumia pinned post. Of course, kama nilivyosema, ni lazima uwe mtu maarufu. Bila kuwa maarufu hakuna mtu ambaye atakayetaka kuja kuweka matangazo kwenye timeline yako. Okay? So hiyo ndio njia ambayo unaweza ukafanya kuuza matangazo kwa wafanya biashara nje ya mapato ya kugawana. Sasa hiyo ni kugawana mapato ya pesa za mauzo ya matangazo. Okay? Njia nyingine ya kugawana mapato kwa njia ya mtandao ni mauzo ya bidhaa na huduma. Kwa sasa kuna bidhaa au tunasema kuna huduma ya wanasema pro package. Yaani kama unataka huduma za ziada zaidi ya zile wanazopata wanachama wa kawaida, inabidi upgrade. Kwa mfano, ngoja nije hapa. Okay, let me click here. Kwa hiyo hapa ukitaka kuupgrade ili upate huduma za ziada, mojawapo ya faida ya kuupgrade ni kwa mfano kama umeupgrade kwenye pro customer, kwa hiyo zile point unazozipata za kugawana mapato ya mauzo ya matangazo ya Webtalk zinakuwa mara mbili zaidi ya mtu wa kawaida unapokuwa pro customer. Na unapokuwa pro platinum customer, yale mapato yanakuwa mara tatu zaidi ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo unapata pointi nyingi. Hiyo ndiyo faida kubwa ya ku-upgrade kwenye pro package. Lakini pro package vile vile ina huduma zake za ziada ambazo hapa zimeorodheshwa. Kwa mfano kuna basic free, maximum connection ni 5000, wakati pro anaweza aka connect mpaka 10,000, pro platinum anaweza aka connect basic 5000, pro 10,000, pro platinum haina kikomo. Okay? Connection maximum business CRM contact. Webtalk wana huduma ya pekee inaitwa Contact Relationship Management, ambapo utaweza ku create groups ambazo kwa ajili ya mawasiliano, kwamba unaposhare kitu chako ndani ya Webtalk kiende kwa watu fulani tu. Kwa mfano, unaweza uka create group kwa ajili ya wafanyakazi wenzako au kwa ajili wa wanachama wenzako wa chama cha siasa au kitu kingine, ili mawasiliano utakayokuwa unafanya yaende kwa wale wale tu watu ambao umewa specify. Kwa hiyo unapokuwa basic maximum number unaweza uka create kwenye hizi contacts ni 50, unapokuwa pro ni 500, unapokuwa pro platinum unaweza ukaweka watu wengi iwezekanavyo kwenye hilo group bila kikomo. Okay? Nitaelezea zaidi haya mambo kwenye maelezo mengine. Advertisement, unaweza uka remove advertisements ukiwa pro kama hutaki kuona matangazo kwenye page zako. Kwa hiyo unaweza uka remove ukiwa pro au pro platinum. Of course ukiwa basic member huwezi. Remove sponsored posts unaweza ukazitoa ukiwa pro platinum pekee. Monthly messaging, send to connection, hii ni bila kikomo kwa wote.
Send to any member kwa Pro ni mara 5 kwa mwezi, na kwa Pro Platinum ni mara 20 kwa mwezi. Hii wamelimit ili kusiwe na spamming. Unajua mtu kisha mruhusu afanye sana hii kitu kama vile unapokuwa kwenye Facebook unaweza ukamtumia mtu message yoyote bila kikomo, lakini hiyo ubaya wake ni kwamba watu wanaweza wakaitumia kwa kufanya spamming. Kwa hiyo hapa kwenye Webtalk wamelimit. Okay. Spotlight post hii ninayo ni huduma ya ziada ambayo huipati kwenye tovuti zingine za kijamii. Ni kwamba unapotuma posti yako ndani ya Webtalk, basi hiyo posti itawekwa juu au watu ambao wamekufollow watafahamishwa ndani ya tovuti ya Webtalk, lakini vile vile kwenye kutumiwa email. Okay? Kwa hiyo hii ni huduma ambayo inarahisisha sana mawasiliano yako au matangazo yako yawafikie watu wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo hata kama wewe sio maarufu, lakini kama una hii huduma, wale watu ambao umeungana nao ndani ya Webtalk, basi wote unaweza ukawa inform, ukawajulisha kuhusu content yako uliyoishare kwa kutumia Spotlight Post. Kwa hiyo hii Spotlight Post ukiwa Pro maximum ni 5 kwa mwezi na Pro Platinum maximum ni 20. Profile viewing, kuangalia nani ambaye amecheck your profile. Ukiwa Pro unaruhusiwa na Pro Platinum Basic hapana. See who viewed your post. Ukitaka kujua ni nani ame view post yangu, hiyo huduma hiyo utapata ukiwa Pro Platinum pekee. Browsing incognito, kama unataka kutembelea profile za watu bila wao kujua kwamba nani katembelea kwa siri, hiyo utaipata huduma kama ukiwa Pro Platinum pekee. Advanced search, unaweza ukasearch by location, hii ukiwa Pro na ukiwa Pro Platinum. Ukasearch location na maana kama vile unataka kusearch biashara fulani ikiwa iliyopo Mbezi, iliyopo Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatafuta kitu kwa location specific, kwa sehemu mahsusi ya hicho kitu. Na search by age, unatafuta kwa kutumia umri. Hiyo unaweza ukafanya ukiwa Pro Platinum. Search by gender, jinsia ya mtu ukitaka kutafuta kwa hivyo lazima uwe Pro Platinum. Search available for hire, hii ni kwa wale watu ambao kwenye CV zao wamesema wao wanataka kuajiriwa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye Pro Platinum anayetafuta watu wa kuajiri, basi ataunganishwa na zile CV ambazo ni best kutokana na mahitaji yake ya kuajiri watu. Kwa hiyo hiyo nayo ni huduma inayopatikana ndani ya tovuti ya Webtalk. Kwa hiyo unapokuwa na CV yako tu ndani ya Webtalk pekee, ni njia mojawapo ya wewe sasa kuweza kuwa connected, kuunganishwa na waajiri ambao wanatafuta wafanyakazi. Kwa hiyo badala ya wewe kuwa unaandika barua kila siku kuomba kazi, unapokuwa na CV yako ndani ya Webtalk, basi hiyo CV iko sokoni na mtu yeyote ambaye anayetaka kumwajiri mtu, ili mradi ukiwa umeonesha kwenye CV yako kwamba uko tayari kwa ajira. Haya, kwa hiyo hizo ni hayo ndio maelezo kuhusu product ambayo sasa hivi iko tayari kwa ajili ya mgao. Kwa hiyo mtu yeyote uliyemwalika atakapo upgrade, basi utapata 10% commission ya hela ambayo amelipa. Kwa hiyo ukiacha hela ya matangazo, hii ndio hela ambayo sasa hivi utaweza kuipata unapokuwa mwanachama wa tovuti ya kijamii ya Webtalk kwa mgao wa mtandao, pesa za mgao wa mtandao. Na kitu kingine, vitu vingine ambavyo viko njiani sasa kwa ajili ya mgao. Ngoja nirudi hapa, nirudi kwenye Webtalk. Okay, so how do I go back? Let me click hapo, niende hapo. Kwa hiyo njia zingine za malipo ambazo zipo njiani, nimeclick hapa juu kwenye juu kulia kwenye mistari mitatu ili kufungua. Okay, ngoja ni click tena. Kwa hiyo kwenye hii eneo la rewards hapa nimebonyeza hapo. Sasa hapa ndiyo kuna maelezo ya huduma mbalimbali ambazo Webtalk wanazitoa, ambazo ziko tayari na ambazo ziko njiani. Kwa mfano nilichotaka kuelezea hapa ni hizi coming soon. Kuna Webtalk Marketplace. Sasa kwenye Webtalk Marketplace hii itakuwa ni deal kubwa sana kwa sababu wanachama wataweza kuweka product na bidhaa na huduma zao kwenye profile page zao au kwenye page maalum watakayofungua kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo wataweza kuuza online. Sasa wale watu uliowaalika watakaponunua kitu chochote kile, kuna platform fee ambayo muuzaji anailipa Webtalk. Kwenye ile platform fee, Webtalk itakulipa wewe 10% uliyemwalika huyo mtu ambaye kanunua. Na vile vile kama mtu anauza product, Webtalk itamcharge platform fee, na kama wewe ndio ulomwalikwa utalipwa 10% ya hiyo hela. Sasa hii ikianza itakuwa ni deal kubwa sana, wakati wote inatarajiwa kuanza. Itakuwa ni deal ambayo unatengeneza pesa sana ndani ya Webtalk, kwa sababu kutakuwa na vitu vingi, kwa sababu wanachama, kila mwanachama anaweza akaweka product yote anauza. Kwa hiyo kutakuwa na vitu vingi ambavyo watu watakuwa wananunua online. Sasa wale watu ulioalika wanaponunua, wewe unapata 10% commission, ni hela ndefu. Unajua limit ya biashara nyingi za mtandao ni kwamba kampuni inakuwa na product chache ambazo ni very expensive zingine. Sasa kupata wateja inakuwa ni ngumu. Lakini hapa ni kwamba kutakuwa na product nyingi za bei rahisi, hata vibiliti nini utavikuta huko watu wanauza. Kwa hiyo utakuwa una njia nyingi za kutengeneza pesa pia kupitia sources mbalimbali, kupitia watu wako ambao umewaalika. Na kama nilivyozungumza kwenye Webtalk, sio lazima watu uliowaalika wanunue kitu ili ulipwe, kwa sababu wanapoingia tu ndani ya Webtalk, wanapo share content zao mle ndani, wanapoposti vitu, wanapata mgao wa hela ya matangazo, na wewe unalipwa 100%, 100% ya hela waliopata ya mgao wa matangazo, wewe ulioalika unalipwa. Kwa hiyo hii hela ya mgao wa matangazo hatakiwi mtu kununua kitu chochote. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza pesa kwenye mtandao wa Webtalk kama biashara ya mtandao, kwa sababu sio lazima mtu uliomwalika anunue kitu ili ulipwe, kitu ambacho kwenye mitandao mingine ya biashara ya mtandao huwezi kupata pesa mpaka mtu uliomwalika kanunua kitu. Okay? Kwa hiyo kuna kununua kitu, Na kuna kulipwa bila kununua kitu. Kwa hiyo hiyo ndio Webtalk Marketplace. Na hii itawasaidia sana wanachama kwa sababu Webtalk wana, kwa mfano tulipokuwa tunaangalia features za Pro Platinum, tuliona kwamba mtu mwenye Pro Platinum anaweza akasearch akatafuta kitu kwa location, na kuna even miles. Nitaonesha hapa, nitakuonesheni. Kwa kwanza tumalize hapa. Kwa hiyo kuna Webtalk Marketplace, kuna Webtalk Travel ipo njiani inakuja, ambapo imeingia Webtalk imeingia ubia na Priceline. Kwa hiyo kutakuwa na mambo ya flight, hotel, magari. Kwa hiyo watu ulioalika watakapokuwa wanatumia hizo huduma utapata commission. Kwa hiyo hiyo ni kuna talent solution kwa wale watu wanaotafuta wa kuajiri watu. Kwa hiyo kama ulimwalika mtu akalipia hiyo huduma, basi wewe utapata commission. Kuna swag shop kwa ajili ya kuuza vitu vya promotion ya BiasharaYaMtandao ya Webtalk. Vyote navyo utapata commission. Sasa nilizungumza kwenye, ngoja nije hapa Webtalk nyumbani. Sorry, naona inachukua internet kidogo imejam. Okay, cha msingi ni kwamba nilitaka kuelezea jinsi ambavyo watu wenye Pro wanaweza waka search product na services kwa kuspecify kwamba nataka product hii niipate ndani ya maili fulani. Kwa mtu kama yupo anataka apate kitu karibu ya yeye alipo, basi anaweza akakitafuta kitu hicho kwa kutumia tovuti ya Webtalk kwa njia hiyo. Naona imejaa, ngoja nijaribu kurudi huku mwanzoni. Okay. Kwa hiyo hapa kwenye juu kuna search engine hapa, Webtalk search. Hapa nikiklik hapa kuna option ya kusearch. Kwa hiyo nitakapotaka kusearch kitu, kwa mfano say nataka kutafuta biashara ya tuchukulie travel. Kwa hiyo ninapo type tu kitu unaona huku juu kulia kuna advanced search. Kwa hiyo hii advanced search, ngoja nimeclick hapo ili niweze kuwaonesheni. Kwa hiyo hapa location within kuna miles hapa ambazo unaweza ukaspecify kwamba how many miles hicho kitu unachokitafuta kiwepo. Kwa hiyo hii marketplace ikianza, basi watu ambao wanachama wa Webtalk wataweza kuuza sana product zao, kwa sababu Webtalk itawasaidia kuzimarket hizo biashara. Ni kama vile una kaduka kako. Sasa kaduka kako mara nyingi kanatembelewa na hao watu waliokuwa karibu na wewe. Okay. Kwa hiyo Webtalk itakusaidia sasa hako kaduka kako watu waweze kukatafuta kama hata hawakajui kako wapi, lakini mtu anasema mimi nataka karibu tu, nataka kibiliti, kwa nini niende mbali? Ngoja nitafute labda within, ndani ya kiasi maili moja, kitu kingine kama hicho. Kwa hiyo hii itasaidia sana mauzo, lakini vile vile wanachama watatengeneza pesa sana kupitia huduma hii. Kwa hiyo kwa video hii nilitaka nielezee manufaa Ya kujiunga na tovuti ya kijamii ya Webtalk ili uweze kutengeneza pesa. Na kama unavyofahamu, hii ni biashara ambayo haina mipaka, ni biashara ya dunia. Unaweza ukamwalika mtu yuko Marekani, yuko Sudani, popote pale. Akishaingia chini yako, basi utalipwa affiliate commissions. Sasa kuna huduma ya ziada ambayo ipo kwa sasa ambayo ni kulipwa vizazi vitano. Kwa sasa hivi kuna hiyo fursa ya kulipwa vizazi vitano kwenda chini, na fursa hiyo unaipata kama we mwenyewe utakapo upgrade kwenye any pro package au mtu uliomwalika direct moja kwa moja kwenye kizazi chako cha kwanza aka upgrade, una qualify kulipwa hizi pesa za mtandao vizazi vitano kwenda chini. Na nikisema vizazi vitano ina maana kwa mfano wewe umemwalika A, A kamwalika B, B kamwalika C, C kamwalika D, D kamwalika E, utalipwa mpaka E huko chini, kuanzia A mpaka E huko chini. Kila watakapokuwa wanapata mgao wa pesa za matangazo ya kila siku yanaingia ambapo yanalipwa kwa mwezi, basi na wewe utapata hizo pesa 100, 100% ya pesa zao walizopata. Lakini watakapokuwa wananunua huduma na bidhaa kama nilivyoeleza, vile vile utakuwa unapata 10% ya commission. Sasa hizi za kulipwa vizazi vitano, kuna grupu la kwanza la watu 1,000 limeshakamilika. Kuna grupu la watu 10,000 ambalo sasa hivi lipo. Grupu la watu 10,000, grupu la 1,000 wao wanaitwa founding member. Mimi ni mmoja wapo, nipo tayari kwenye grupu hilo la founding member la watu 1,000 wa kwanza ambao wali qualify kupata haya malipo vizazi vitano kwenda chini. Sasa kwenye grupu hili hutakiwi kufanya kitu chochote kile ili kuweza kulipwa. Wewe umesha qualify kulipwa. Na unalipwa kwa vitu vyote, product na services zilizokuwepo sasa hivi na zitakazokuja baadaye. Kwa watu 10,000 wao watalipwa kwa product na services zilizopo sasa hivi na zitakazokuja baadaye, watalipwa vizazi vitano kwenda chini, lakini watatakiwa akaunti yao iwe ya status yao ya pro ama ka upgrade ya pro au mtu aliyemwalika ka upgrade pro iwe on mwezi huo ili waweze kulipwa, vinginevyo hawatolipwa. Watu 10,000. Watu 100,000 watakaokuja baada ya watu 10,000 wao watalipwa hii affiliate commission kwa vizazi vitano kwa product zilizopo tu na sio za future. Okay? Kwa hiyo product zitakazokuja baadaye kuongezwa huko baadaye, wao hawatahusika kwenye vizazi vitano, watahusika tu kwenye kizazi cha kwanza kama wanachama wengine wa kawaida, 100,000. Baada ya wale 100,000 kutakuwa na watu wengine 1,000,000. Hawa watu 1,000,000 wao watalipwa hii affiliate vizazi vitano kwenda chini kwenye mgao wa hela za matangazo tu na sio product na services zingine. Okay? Kwa hiyo kama umenielewa vizuri ni kwamba ukichangamkia hii fursa ukaipata ndani ya watu 10,000 wa mwanzo ambayo inakulipa sasa hii vizazi vitano kwenda chini kwa product na services zilizopo na zitakazokuja baadaye, hiyo itakuwa ni manufaa makubwa kwako kutokana na hii biashara. Kama nilivyoeleza, ni biashara ambayo italipa sana watu, kwa sababu BiasharaYaMtandao kama mnavyojua ina pesa nyingi. Ukiangalia pesa ni ndefu sana wanaotengeneza Facebook, Instagram, pesa ni ndefu sana. Na hii biashara kadri mambo yanavyozidi kuwa magumu huko, sijui kuna corona na nini, wao ndio wanazidi kutengeneza faida, kwa sababu watu wanataka kuwa online zaidi kuliko kwenda huku na kule. Okay? Kwa hiyo Kwa hiyo ni industry ambayo ina hela nyingi sana. Sasa wewe unapokuwa mwanachama ambaye unalipwa, unahusika katika kugawana mapato ya hizo hela, basi ni biashara ambayo ni kubwa kwa kweli, ni kubwa sana kama umenielewa vyema. Na kama nilivyosema, ili kuqualify kulipwa vizazi vitano sio lazima wewe mwenyewe upgrade. Mtu uliomwalika direct aki-upgrade unapata. Kwa hiyo hata kama wewe huna uwezo, ukimwelekeza, ukimwelewesha mtu ambaye ana uwezo akaona umuhimu, kuna wengine wata upgrade sio tu kwa sababu wanataka kupata vipato. Na kama nilivyoeleza kwenye ku-upgrade kuna upata haya point unapata nyingi zaidi, mara mbili mara tatu, inategemea kama ni pro au pro platinum. Kwa hiyo ukiacha kupata pesa, lakini zile pro platinum service, I mean zile pro services nilizoeleza za ziada ambazo zitakazowezesha wewe kutangaza biashara yako kirahisi, I mean kwa watu wengi zaidi na nini, zile peke yake zinatosha kwa mtu ambaye anataka kuitumia tovuti hii kwa ajili ya kukuza biashara zake bila kufikiria mambo ya pesa. Kwa hiyo ukipata watu ambao wana malengo kama hayo, basi wataweza kuupgrade na wewe utanufaika kupitia migongo yao. Okay? Kwa hiyo haya ndio ambayo nimetaka kuyazungumza kwenye hii video, na tutaendelea kueleweshana zaidi kwenye video zinazofuata. Na niko kule Instagram utanikuta kwa hiyo hiyo biashara ya Webtalk, we search biashara ya Webtalk utanikuta kule. Niko TikTok biashara ya Webtalk utanikuta kule. Kwa hiyo hizo sehemu, of course Facebook nipo kule, kuna biashara ya kimataifa, kuna channel moja inaitwa biashara ya mtandao ya kimataifa, something like that. Lakini wewe ukisearch tu, ukitumia search tag biashara ya Webtalk kwenye mtandao wote wa kijamii utakutana na content zangu. Jisikie uhuru kuuliza swali lolote. Mimi nina uhakika na hii biashara. Nina kama miaka miwili hivi na kitu na niko kwenye huu mtandao. Nimeshalipwa kama mara tatu hivi, lakini mapato yangu bado ni madogo kwa sababu watu wengi ambao niliowaalika mpaka sasa hivi hawajawa active, na naelewa kwa nini. Kwa sababu hii tovuti kwanza ni mpya, kwa hiyo watu wengi bado hawajaizoea, lakini vile vile bado iko kwenye matengenezo kwa ajili ya huduma zake. Kwa hiyo watu wengi bado hawajaanza kuitumia sana, lakini kadri mambo haya yanavyokwenda ndivyo kadri website itakapokuwa inaongeza huduma zake na njia nyingine za kutengeneza pesa, ndivyo kadri watu watakavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna opportunities, kuna fursa nyingi kwa wale watakaowahi kuchangamkia mapema, wakawaalika wenzao kabla hawajaalikwa na watu wengine, ili waweze kupata kipato cha hiki. Ni kipato cha milele kwa sababu akaunti yako ya Webtalk ukifa unamrithisha mrithi wako. Kwa hiyo mapato ambayo utakayokuwa unayapata yataendelea kupatikana. Na hata wale ambao ni influencers kwa kweli hawawezi kutengeneza hela nyingi kwenye hiyo mitandao mingine ukilinganisha na Webtalk, kwa sababu influencers wao wana uwezo wa kualika watu wengi, wakashare nini link yao ya kualikia watu ya Webtalk, watu wengi wakajiunga chini yao, na watu hao watakapokuwa wanapata malipo ya mgao wa hela za matangazo, nao wanapata 100% ya hiyo malipo ya mgao wa hela za matangazo. Kwa hiyo influencers wanaweza wakatengeneza hela nyingi zaidi kuliko even wanapoweza kufanya kwenye mitandao mingine ya kijamii kupitia waalikwa wao. Na unajua influencers, kuna influencers wengine, kwa mfano yeye ni influencer labda katika muziki, lakini kuna influencers wengine labda katika traveling, katika uhasibu, katika vitu vingine. Sasa wale atakapoalika, kwa mfano umemwalika influencer, Kwenye hela ya mgao wa matangazo akapata 100,000 kwa mwezi dola, na wewe unapata 100,000 kwa mwezi kupitia kwake. Kwa hiyo influencers wanaweza wakatengeneza hela nyingi sana. Na hata kama huna influencers, ukialika watu chukulia 1,000 kwa mfano, na kila mmoja akatengeneza $1 za mgao wa matangazo kwa mwezi, tayari una $1,000 kwa mwezi, hela ambayo ni ya uhakika zaidi kwako kuliko ambavyo ukikaa tu bila kuichangamkia hii fursa. Kwa hiyo kwa sasa tuishie hapa. Ukiwa na swali lolote kuhusu Webtalk niulize, na kama unataka habari zaidi kama nilivyosema, basi wewe karibu kwenye tovuti yangu, uliza maswali na vitu vingine. Kwaherini kwa sasa. Tukutane kwenye maelezo mengine. Linki ya kujiungia utaikuta chini ya haya maelezo. Naweka linki yangu ya kujiungia na Webtalk ili uwe pale ujiunge. Basi ukishajiunga, na kwa sababu utakuwa kwenye timu yangu, basi nitaweza kukupatia huduma ya karibu zaidi, kwa sababu najua unaponufaika wewe na mimi nimenufaika. Kwa hiyo nitakuwa na muda mwingi wa kukusaidia wewe kuliko watu wengine ambao hawapo kwenye, sijawaalika mimi. Unanielewa eh? Haya, kwa hiyo tukutane baadaye. Kwa sasa bye.